Ruto must go. Hatujakataa. Watu wanaumia Kenya. Maisha iko juu. Ule ambaye anaishi na bibi yake na watoto wake kwa nyumba, analipa rent kivyake, ndiye anajua maisha ya Kenya imefika wapi. Ule ambaye anaguzwa analipa school fee, anaweza toka aenda ununue unga, akuje nao kwa nyumba yake, anajua penye uchumi ya Kenya imefika. Hawezi tamani hata Ruto amalize hii miaka 5.
Hata mimi sijalipa rent.
Lakini ule ambaye analishwa, yeye anaamka anapata kama chakula imeiva kwa nyumba ya mama yake. Akiamka asubuhi anakula chakula iko kwa kamba inaenda hivi. Anasema Ruto ni mzuri. Ruto akikuja mahali anamchekesha kidogo, yeye kazi yake fanya nini? Ruto ni mzuri. Hiyo naye nimesema, hata mimi nasema Ruto afai hata kumaliza nini hii miaka 5. Lakini tujiulize, Ruto akitolewa nani anafaa kuwa hapo?
So Raila atakuwa hapo.
Hata wewe.
Wewe jiulize hiyo kitu. Ruto naye ni mbaya na ashauza airport. Ameuza kila kitu Kenya. Alafu namwambia aende na deni yetu. Ruto kae hapo amalize.
Ah.
Hiyo deni yako utafanya nini? Ashauza airport, ule mwenye ataingia ata control Kenya na nini?
Hata Kibaki aliacha deni.
Jiulize hiyo kitu. Jiulize hiyo kitu. Hii miaka 5 na amalize ndio 2027, hata kama anaenda, tuweke mtu mwenye anafaa. Lakini hii deni yetu haendi nayo airport.
Hey.
Mtu sasa auza airport na mwewe aende na pesa ya airport. Hajamaliza tu, hajafika 2027. Hiyo pesa anapeleka wapi? Sasa hii msichana wa Ruto anaendesha gari. Hata MP wa Embakasi East hapa, Babu Owino hajainunua.
Na huyo msichana
Msichana wake, huyo ni msichana wake.
Ya pesa ngapi?
Gari mwenyewe nasikia anapumua hivi, msichana anatembea na gari anapumua.
Gari ya 2 billion, 2 billion.
2 billion.
Gari 2 billion.
Hata Babu Owino sasa anaenda kumaliza miaka yake 10 kwa MP. Hajai save hiyo 2 billion.
2 billion. Gari ya
Msichana wa Ruto anaendesha gari ya 2 billion.
Hata gari yake Raila, ile ya Raila
Hata ya Raila sijui kama inafika hapo.
hata ya Raila haifiki.
ifike hiyo.
So hata kama ni wizi ya Kenya, mbona uwe wa Kenya?
Ati ukitaka maji unakunywa kwa kitu.
Mbona uwe wa Kenya?
Tena maji moto na baridi.
Maji moto, maji baridi.
Mr. Speaker, tukienda kwa hii kitu ya IEBC, niliwaambia na tena nitazidi kuwaambia. Mtu akitafuta kazi ya IEBC wachana na yeye.
At the own risk.
Wewe unashindana na maiti mwenye amejua after 2 years anaenda.
Amepiga hesabu ya minus kwa maisha yake.
Alafu mtu pia anasema ati nani asipate hii kazi ya IEBC, huyu ndio apate kazi ya IEBC. Kazi ya IEBC ukifanya haki venye nafaa kwa Wakenya utaishi. Lakini hii yenye unachukuliwa unawekwa kando na pesa gunia na bunduki ende useme. Jua wanaendanga miaka ngapi?
Miaka 2.
Miaka 2 mtu na nani alienda?
Tuma.
Miaka 2 Chebukati akaenda. Wewe pia jua tu 2027 kazi yako imeenda. So wache kushindana kuongea na maiti, we usipate we upate. Kwani ni baba yako anaenda kufa na kufa kwa yao. Juu kazi ya IEBC nayo wakina Ruto pia hawezi pea mwenye hata mtangaza. Unajua Ruto pia ni mjanja.
Hawezi pata relative yake.
Ruto apee mtu mwenye anajua tu vizuri huyu hawezi nitangaza 2027. Juu kazi ya IEBC haichaguliwi ati watu wamekaa tu chini watu wana vote. Ni kama hii president ya Kenya. Jua hii Kenya wewe unaenda kupiga kura lakini mwenye anaenda kutangazwa si hata watu wa Kenya wanakaa chini, kuna watu wanakaa chini wanaona. Wewe ukiona Ruto na uone Raila, unaona nani? Sasa nasema tu huyu Raila wetu tutamuitanga tu anakaa chini tuongee, tupe Ruto kazi. Sasa hii mnapiga kura. Ruto anafanya kazi. Wamama wanakufa, hakuna dawa sawapi? Hospitali. Hata watu wa ARVs. Ukiona wamama wanalia kwa TV, baba ongea na Raila alete dawa.
Baba ongee na Raila.
Ukisema hapa utapigwa.
Baba ongee.
Ongea na Ruto.
Hiyo ni uchungu inafanya bwana. Nur.
So kuna watoto wetu wengine
ARV ni nini?
dawa ya ukimwi.
Oh, uko nayo?
We, ukiona TV unaona wamama wetu wanalia, na kuna watoto wetu, acha niwaambie, hii HIV wakati iliingia hii Kenya, watu wa 2000 wengi walizaliwa na hii kitu, si kwa ubaya. Juu hiyo wakati hakukuwa na nini? Hakukuwa na dawa.
Si hata wewe ni wa 2000.
Ni ukweli.
Watu wa 2000 wa mama wetu wengi hao watoto wamezaliwa na nini? Na hii ugonjwa.
Basi wewe.
Kuanzia hapo 98 ikikuja.
Wewe ni wa 90.
Ni ukweli.
Mimi 93.
Hapana, umeiba miaka.
So, Mr. President,
Wewe ni wa 99.
tafadhali nikimaliza, make sure hospitali iko na dawa.
Kanga ni
Si uende naongea.
Make sure wamama wetu wenye walaumia wanaenda kuzaa, tafadhali.
Alafu Haina shida.
Teremsha venye uteremsha nini bei ya ID. Juu kwa sasa hii uchumi ya Kenya venye imepanda, Wakenya wanaumia, Wakenya wanafinywa, na kitu uchungu zaidi, watu wanang'ang'ania kenye ilifanyika hii, watu wa Western na watu wa Nyanza na watu wetu wa polisi wetu, unajua saa hizi wanauliwa. Kuna polisi wa Kenya mmoja aliuliwa Haiti.
Wapi?
Haiti.
Si waliuzwa, hao waliuzwa.
Huyu Mkikuyu huyo alienda kufanya nini huko?
Polisi wa Kenya anauliwa Haiti.
Hao waliuzwa.
Na hapa Kenya mwenyewe bandits zimewashinda kumaliza hapa.
Na hakuna askari wanatosha.
Au kama polisi wa Kenya anapelekwa Haiti na kwao bandits wenyewe wanauliwa kama ng'ombe. Polisi wa Kenya saa hizi alikuwa anapigwa tu kofi pa pa pa, kofi tatu, polisi amekufa. What are training gani? Si niliona polisi wetu wa Kenya ule waitwa Lito amesimama hivi. Ni kofi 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 na kanyagwa kidogo ashaenda. Training ya Kenya ya polisi pia inakuwa strong.
Training ni ya TikTok hapa Kenya ya polisi.
6 months polisi asha graduate, asha pass out.
Ati ako na TikTok tap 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 tap.
Polisi wa Kenya sasa wakwenda wana train 2 years. Juu huwezi enda kupigana na mwenye amezaliwa akibeba bunduki.
Tuwapate TikTok.
Mtu amezaliwa anatembea na bunduki. Kuanzia 2 years anaenda shule class 1 na bunduki. Wewe unamaliza form 4 unapelekwa 6 months unaenda kupigana na mwenye analala kwa bunduki kando yake.
Bunduki. Qualify.
Kwanza unaongana ndio unapata.
So it's very painful. Mapolisi wa Kenya wawekwe training 2 years.
Wacha 2 years, 4 years. Ikuwe kama form 4.
Kwani ni university wewe?
Ikuwe kama form 4 kusoma.
So hata kama inawezekana ikuwe. Juu wewe huwezi zaliwa utembee na bunduki alafu uende kupigana na mwenye wewe 6 months. Mapolisi wa Kenya by the way kuwe kama form 1 to form 4.
Eh.
Form 1 bado upewi training ya kukimbia, unakimbia mbio ya form 1. Form 2. Hiyo form 2, form 1 bado unakimbia na games kit.
Ni kume form 2 ni kumeasurement ruler.
Form 2.
Ni ruler.
Wewe kazi yako hata kama ni kutembea kama chura, unatembea kama chura 1 year. Training ya polisi haiko inafaa ikaziwe hii Kenya.
Hapo
Kufika hapo form 3 sasa ndio unapata kama unaye ile pipe.
ndio maumano. Unaenda na tumbo sasa.
Ile tumbo kuroll kwa unaweka pipe refu 1 year.
Mwaka mzima.
Inaitwa sasa.
Ukitoka kwa pipe hapa shingo kichwa itoke huko Kayole. Talo Johnson. Ndio form 4 uende training ya bunduki. Huwezi kuwa unauliwa kama ng'ombe tumeenda training ya 6 months, alafu unapelekwa Haiti. Ukipigwa kofi mbili tatu unakanyagwa ushakufa. President wetu William Samoei Ruto, police train 4 years, KDF 8 years.
Hapo piga makofi wewe.
At least. Juu Wakenya wetu hawezi kuwa tukiona hivyo. Kwa hivyo Mr. Okanga, asante kwa wakati yenu. God bless you all.
Asante sana, mimi nitashikilia hapo kwa polisi.